Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Bushra lana ma'shara al-islam, inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusul kunna akrama al-umami. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa la in shakartum la azidannakum wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunileta katika kipindi hiki au idhaa hii ambapo kwamba yajulikana kwa bushra lana, furaha ni yetu sisi. Maanake ni kipindi kitaendelea na mambo ya furaha, na Waislamu popote walipo ni watu wa furaha. Leo watu wa Bushra Lana wamenialika kutoka Mambrui haswa siku ya leo, saa hii na madakika haya, kwamba nimweleze bwana mkubwa katika East Africa yetu, Al-Habib Al-Alim Al-Allama Al-Imam Al-Rahil Al-Habib As-Sayyid Muhammad Al-Beidh rahmatullahi alayhi. Nimweleze kwa vile nilivyoyaona ama nilivyoyasikia, na nitachukua udhuru mkubwa eti nimweleze bwana kama huyu ilmu yake. Siwezi kumweleza kielimu, lakini tu kwamba sitoingia katika upande wa elimu, nikupe kitu kichache tu. Al-Habib Said Muhammad Al-Beidh alimwambia mtoto wake Abdullah Shabih, akamwambia, wallahi nataka nipate nafasi na wakati nifanye tafsiri yangu, tafsiri ikusanye mambo haya inavyofuatia, ikusanye lugha, nahwu, balagha, sarfa, fiqhi, ikusanye elimu. Sasa huyo mtu atakuwa na elimu gani? Na kujizatiti kusema mimi nitaka mpate nafasi nitoe tafsiri yangu pekee, lakini umri haukumpa nafasi, intakala ila rahmatillah. Kwa ajili hiyo katika masala ya elimu mimi siwezi kuyaingia, lakini nitaingia ile machache ambayo kwamba niliyosikia ama niliyoyaona. Al-Habib Said Muhammad Al-Beidh, hapana shaka yote huyu bwana alizaliwa Lamu Riadha, na ilikuwa ni usiku wa Juma tarehe 19 fungo 8 mwaka wa 1361. Tunapoeleza amezaliwa Riadha, maana Riadha ndiyo madrasa ya kwanza katika East Africa katika kuongoza ilmu. In shi'tum am abaitum, watu watake ama wakatae. Sasa yanasibishwa kwa Masjid Riyadh. Yeye alizaliwa mtaa ndani ya Lamu waitwa Riadha, na ndio tukizungumza kwa lugha ya ujana, ni mtoto pekee ambao kwamba aloibeba ile elimu ile Riadha kutokana na wazazi wake ambao kwamba wote walikuwa na ilmu. Mtu kwa Sharif Said alikuwa ni alim, wajomba zake Al-Habib Said Hassan Badawi, Al-Alim Al-Allama Al-Habib Said Al-Badawi, na wao wamekwenda kizazi cha elimu hiki mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukisema amezaliwa Lamu Riadha, hii ni nisbia kwamba yeye ni mtu wa Lamu, na mamake ni Hababa Fatima binti Ahmad al-Badawi binti al-Arif Al-Habib Ahmad Badawi radhiyallahu anhu. Huyu Alisoma Qur'ani kwa wajomba zake, na ikiwa abrazuhum ni Al-Habib Al-Allama Sayyid Hussein Badawi. Pia alisoma Qur'ani kwa maarufu Muhammad Ali Avu Baali. Hata huyu pia mimi nimebahatika nimesoma kwake, katika watu ambao kwamba waliopata Qur'ani kwao. Ama ilmu katika madrasa aliyosoma yaitwa Madrasatun Najah, na mtu akitaka hiyo Madrasatun Najah na ingawa imeshaanguka, lakini Lamu kuna mahala paitwa Mkunguni. Pale pale Mkunguni mbele ya Kibula ndilo waweza kukuta yale majiwe ya hiyo Madrasatun Najah, ambayo kwamba ilikuwa ni madrasa kubwa wakati hona, na ilileta maendeleo makubwa ya lugha ya Kiarabu, ya watu kufahamu fikihi, ya watu kufahamu nahau. Yeye pia alisoma katika hiyo madrasatu An-Najah. Bwana kama huyu baada ya kumaliza kusoma madrasa, Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu kufuata zipembe za elimu. Na katika zipembe za elimu wakati hono alikuwa akiongoza ni abraz shuyukhihi ni al-alim al-allama al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Adnan al-Ahdali, na huyu ndiye mkubwa katika mashekhe zake Al-Habib Sayyid Muhammad al-Beidh, tena katika shekhe wa Fathi. Kuna kitu chaitwa Fathi ajib ajib, wallahi. Mtu atakuwa hafahamu nahau, mtu hafahamu balagha, mtu hafahamu jiografia, mtu hafahamu ilmu alhadith, lakini wallahi iweza kukupitia dakika tu kaona wewe sasa hivi umefungukiwa katika hadithi, umefungukiwa katika sera, umefungukia katika uzungumzaji. Sasa tumepokea katika mashekhe zake wa Fathi kabisa ni Al-Habib Sayyid Muhammad Adnan al-Ahdali, na kwa bahati mbaya alikufa katika mwaka wa ule Ustadh Muhammad amekuja Mambrui, kwa kizungu ilikuwa 1963. Kama mimi sikuwahi kumuona, lakini si kwamba ni wakati kwamba hata ilikuwa sijazaliwa, ilikuwa hatujafika Lamu wakati hono. Okay. Lamu wakati hono ilikuwa na shilingi 7. Na shilingi 7 sasa kama kumwambia mtoto shilingi 1000, basi sikuwahi kumuona bwana kama huyu, lakini nilisikitika sana. Lakini asaraha raha, asaraha ndugu zanguni raha. Sasa huyu mimi ni babu yangu kielimu, nilipata fathi moja ama mbili. Tulikwenda katika ziara huyu bwana, na mimi ndio nilikuwa mshikaji mwana tarika matwari marudufu. Nimeingia kwenye boti, boti yataka kuondoka, nikaambia jamaa, nimesahau matwari, nimesahau na zitu ambazo kwamba za Mambrui, na mimi Lamu wakati huno ni mgeni, ndio mwanzo kwenda. Wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka hapo kwenye boti mpaka ufike kwenye mahala ambapo kwamba ni nyumba yake huyo Said Muhammad bin Adnan al-Ahdali, ambapo kwamba vyombo ndio zilikuwa ziko hapo, matwari, madiwani. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu niliweza kutoka moja kwa moja bila ya kupotea, na si mahala nyumba mbili tatu, ni zaidi ya nyumba 15, na ni vichochoro bwana. Pale niliposhuka nilikwenda moja kwa moja mpaka pale nikaenda nikachukua na boti haikunikimbia. Hiyo katika nafahati niliyoipata kwa huyu bwana. Namwamini sana huyu bwana. Mathalan ana munshid, ana lastu bialimin, mimi munshidi tusoma makasida huku na huku. Asili sasa mimi kwa hivi sasa napenda hizi nagma, nilifundishwa ile mirisati yake na ninakuisoma, ndio mpaka leo mimi hivi najifakhirisha kwamba hii ni fathi ya kusoma soma masauti, imetoka kwa Said Muhammad Alwi, imetoka kwa Said Muhammad Adnan al-Ahdali. Tena mtu atake asitake, hivi ndivyo sura mimi nilivyoamini. Ikiwa hutaki niatie mwenyewe, vita za nini? Nikapata fathi kubwa sana ya huyu bwana mkubwa kabisa ya kupitia kwa Said Muhammad Al-Habib Said Muhammad Al-Beidh. Katika miongoni mwa shekhe zake ni Al-Alim Al-Allama Al-Habib Ali Badawi. Huyu ndio alimi sharqi Afrika wakati wake huu. Huyu ukimuona utamuona kama hamo, lakini subhanallah, Kuzungumza ndio hajui kabisa, aweza kuinuka katika mawaidha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun. Tumeona kama nipite, kisha atasema hapa huko kijana chetu Said Muhammad Sharif Said, yeye ndiye atakaye kuzungumza. Bwana kama huyu ashike kalamu, amwambie mtoto wake Said Muhammad bin Sharif Said al-Beidh, amwambie mimi katika fani zote, ile fani nikianza kuifahamu mimi, kuifahamu kwangu mimi ni kuitungia shairi. Ukimwona utamwona hivi hivi kama hamo hamo, lakini akishika kalamu hata katapila mbele laweza kuangushwa. Na katika kitabu chake kimoja Bullatul Uwam cha Faraidhi, kuna musalah alhadithi, kuna cha nahau. Mimi hizi vitabu mpaka nikizisoma huwa hata siwezi hata kuzisoma, kwa sababu mtu huyu amezaliwa Afrika, ikataka soma Arabuni, ndiyo mwalimu wake mkubwa wa Alhabib Said Muhammad al-Beidh. Na katika watu ambao kwamba alotangamana nao na akapata faida kubwa ni Al-Allama Al-Adib Muhammad bin Ali Al-Maawi wa Sheikh Salim Jumaani Al-Qaisari wa Sayyidani Muhammad wa Umar ibn Ahmad Sagaf wa ghairuhum. Mzee wetu alikuwa ni msomi, manake ameinukia ni kusoma mpaka umri wake. Siku ile ya kufa mpia kile kitabu chake, kitabu kilikutwa kiko katika kifua. Hakuna wakati ambako utampita yeye. Sasa nikisema kwamba mimi nitamaliza kilimo, jamani, ni mimi nisameheke.